Asome Marko 6:45 mpaka 51. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani watangulie kwenda ng'ambo hata Bethsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba. 47. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Nao walipomwona anatembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe, kwa kuwa wote walimwona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. 51. Akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma. Wakashangaa sana mioyoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa wanafunzi wa Yesu walipokuwa wakisafiri peke yao, aliwalazimisha waende, lakini yeye akawa amebaki anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linasema kulikuwa na upepo mkali, chombo kikawa kinasukwasukwa na upepo. Wanafunzi wakaanza kufadhaika, wanafunzi wakaanza kuhangaika, wanapata wapi msaada? Lakini Bwana Yesu kwa sababu aliwaona, Bwana Yesu kwa sababu aliwaona, hakutaka waangamie katika ile bahari, hakutaka wapate shida. Bwana Yesu akawa anawaendea. Neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu alikuwa anatembea juu ya maji, na wao wakajua kabisa kile ni kivuli. Yesu akawaambia kwamba msifadhaike. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaingia chomboni akawaambia msiogope, akawaambia msiogope. Bwana Yesu asifiwe. Wakapita salama, wakasafiri salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata asubuhi ya leo ujumbe unasema usiogope. Yaani unapopita katika mapito mbalimbali, mtumishi wa Mungu, usiogope, usije ukafadhaika moyoni mwako ukajua kwamba Mungu ameniacha. Tambua ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Pamoja na hayo unayoyapitia, Mungu yuko pamoja na wewe na hawezi akakuacha uangamie hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa uwe na moyo wa ushujaa, unatakiwa na uwe na moyo mkuu. Mwangalie Yesu aliyekuokoa, mwangalie Yesu aliyekuita, hawezi kukuacha. Kama vile ambavyo hakuweza kuacha wanafunzi waangamie, alipoona wanatabika, Yesu alienda akawaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaenda akawatokea. Na wewe pia Yesu yupo, anaenda kukutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tuangalie katika kitabu cha Isaya, Isaya 43 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Mstari wa pili, upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ewe Yakobo, mimi niseme wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe binti, Yesu amekutoa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yeye ndio aliyekuita. Yesu anakujua vema. Anasema usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Amekuita kwa jina lako. Yesu hajaita kama kundi. Unatakiwa usimame kwa nafsi yako. Amekuita kwa jina lako. Yeye ndio aliyekuumba.
Bwana Yesu asifiwe. Kupita katika majaribu utapita, utakutana nayo, utapita katika magumu, lakini anasema hayo magumu hayatakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Ukipita kwenye maji mengi, maji hayatakugharikisha, hutakufa kwa ajili ya hayo maji. Utapopita kwenye moto, hutateketea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapopita katika magumu, usifikiri kwamba Mungu amekuacha. Unapopita katika shida, unapopita katika magonjwa, usione kwamba Mungu amekuacha. Usifikirie hivyo. Amesema atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia hii kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, ukisoma utakutana maneno yameandikwa usiogope 365. Kwa hiyo naamini kila siku ya Bwana Mungu anasema nawe kwamba usiogope. Mungu anasema nawe kwamba usiogope. Kwa nini usiogope? Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu hatakuacha. Bwana Yesu hataacha uangamie. Yeye ni mshindi. Katika vita hautakuwa peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa peke yako hata siku moja. Uwe na moyo wa ushujaa. Kama Daudi alivyokuwa anapigana na Goliathi, akamwambia kwamba mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Daudi alimtegemea Mungu. Na wewe unatakiwa umtegemee Mungu. Kwa nini unakuwa na mashaka na huyu Mungu uliyemwamini? Kwa nini unakuwa na hofu na huyu Mungu uliyempokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Kwa nini unamlinganisha na wanadamu? Kwa nini unamlinganisha na vitu mbalimbali? Mungu ni Mungu na ataendelea kuwa Mungu. Halinganishwi na kitu chochote. Yeye yuko juu ya yote. Yeye anaweza yote. Unatakiwa usimame imara katika yote. Linda utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Liishi neno kama linavyosema. Uwe mtiifu kwa maagizo ya Mungu. Mungu hawezi kukupungukia. Alafu unatakiwa umwombe Mungu. Amesema omba lolote kwa jina langu. Jina la nani? Sio jina la wafalme, si jina la yeyote. Unatakiwa uombe kupitia jina la Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Yaani ametukuzwa. Bwana Yesu asifiwe.